بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1447, katika darsa ambayo tulitaja kuwa kusoma sehemu katika kitabu al-Ilmam bi baadhi ayat al-ahkam lil'allama Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Tukaahidi kwa tutasoma ayatu siyam na faida zinazopatikana ndani yake. Tulieleza baadhi ya aya zinazofungamana na saum na maelezo yake katika kikao kilichopita, ingawa nitarudia hii aya kisha niunganishe huko mbele, kisha tusome maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala na zile faida alizozitaja zilizomo katika aya hizi, kuanzia kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala baada ya aya ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat, ay as-siyamu al-mafrud alaykum an tasumu ayyaman qalila min as-sana, yale masiku mliofaradhishiwa kuyafunga ni masiku machache katika mwaka, mwezi mmoja peke yake katika mwaka mzima. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, ay faman kana minkum maridan maradan yashuqqu ma'ahu as-sawm, yeyote kati yenu nyinyi atakayekuwa mgonjwa akapatwa na maradhi ambayo apata uzito kufunga kwa yale maradhi yaliyompata. Kuna lugha siku hizi kuna watu wazungumza, sikia kagonjeka, hii si Kiswahili. Faman kana minkum maridan, si yule aliyegonjeka, si Kiswahili cha kutoka hapo, kile aliyekuwa aliyepatwa na maradhi, alikuwa mgonjwa akawa katika maradhi yale yake apata uzito kufunga. Sababu yako baadhi ya maradhi ambayo mtu apate uzito kufunga. Kwa mfano ana mafua kidogo aweza kusubiri, au mwana kichwa kidogo aweza kufunga. Au ala safarin ay au musafiran falahu an yuftira, yule aliyepatwa na maradhi yanampa uzito kufunga au akawa msafiri, basi amepewa ruhusa kisheria kula mchana wa Ramadhani. Sasa kuna baadhi husema hata hizi safari za siku hizi ambao pengine wapanda ndege mpaka Nairobi kwa mfano dakika 45 washafika, hata hizi safari za sasa maadamu ni safari aruhusiwa kula, ni khiari yake, ataka kula atakula. Ikiwa aona hakuna uzito kwake yeye kufunga akafunga, la basi, lakini huwezi kumkataza kula maadamu yuko katika safari. Sheria imempa ruhusa, na sheria ilipompa ruhusa Allah alikuwa yuwajua kutatokea ndege, kutakuja magari, kutakuja treni, alikuwa yuwajua Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumza haya maneno, lakini haikutajwa kisheria kuwa yatakapobadilika mambo ikawa ni ndege basi itakuwa ni lazima ufunge. La, maadamu ni safari ana ruhusa. Ingawa katika hali kama hii tutakuja kueleza huku, Afadhali mtu afunge maadamu hapati tabu, amalizane na ibada yake ya somo vizuri, ingawa hatumkatazi kumwambia kuwa lazima ufunge, la, hatumwambii kuwa hufai kufuturu, la. Ikiwa mwenyewe atataka kufunga, amepewa ruhusa kisheria kuwa akitaka kula atakula maadamu yuko katika safari. Thumma alayhi an yaqdiya biqadri ma aftara min al-ayyam fa'iddatun min ayamin ukhra, kisha ni juu yake atalipa kwa kadri ya yale masiku aliyowacha katika mchana wa Ramadhani, atafunga baada ya Ramadhani. Wa 'ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Tulieleza hii aya kuwa mwanzo ilipofaradhishwa saum ilikuwa wamepewa khiari baina ya kufunga au kulisha. Ay wa 'ala alladhina yastati'una as-siyam fidyatun idha aftaru, iwaweza kufunga lakini akala. Mwanzo wa hukumu walikuwa Waislamu wamepewa khiari, mtu akitaka atafunga na ikiwa hataki kufunga atalisha maskini mmoja na afya yake. Hii ilikuwa mwanzo. Kwa nini nakariri sana ilikuwa mwanzo? Kuna watu wasinzie sinzie kisha kiamka, kumbe una khiari bwana, waweza kula ama kufuturu, kisha naisikia huko. Taratibu. Mwanzo kabla ya kufaradhishwa moja kwa moja somo, Allah aliwafaradhishia pole pole, manake ingekuja moja kwa moja moja kwa moja kufunga wangeshindwa. Kwa walikuwa wakipelekwa katika ahkam pole pole mpaka wazoee, kisha wapelekwa tena mbele hivyo. Kwa mwanzo wakapewa khiari, anayetaka kufunga afunge na afya yake akitaka kula ale, lakini atalisha maskini mmoja. Wa hiya it'amu miskin an kulli yawmin yuftiruna fihi, atalisha maskini mmoja alikuwa katika kila siku ambayo atakula mchana wa Ramadhani. Faman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu, ay faman zada ala it'ami miskinin wahidin, yule atakayezidisha juu ya yule maskini mmoja, pengine akalisha zaidi, au at'ama ma'a siyam, au akalisha maskini pamoja na kuwa amefunga akajitolea pia kumlisha maskini, nafunga lakini analisha maskini, fahuwa khairun lahu, ni khairi kwake yeye. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, pamoja na kuwa mmewapa khiari, lakini kufunga kwenu ni bora kuliko kulisha maskini. Ay wasawmukum khairun lakum min al-iftari wa i'ta'i al-fidya, kufunga kwenu ni bora zaidi kuliko kula na kulipa fidia. In kuntum ta'lamuna ma fi as-sawm min al-fadli, ikiwa mwajua yaliyoko ndani ya somo katika fadhila. Wa kana hadha al-hukm awwalu ma shara'a Allahu as-siyam, na hukumu hii ilikuwa pale mwanzo alipoweka katika sheria Allah subhanahu wa ta'ala ibada ya somo. Mwanzo ilikuwa ni hivi, fakana man shaa sama wa man shaa aftara wa at'ama. Kwa ilikuwa mwanzo anayetaka atafunga, anayetaka atakula, atalisha maskini. Thumma awjaba Allahu siyama ba'da dhalika, kisha baada hii hukumu ikafutwa, ikaja sasa faradhi kufunga, huna khiari maadamu una afya yako. Wafaradhahu ala kulli balighin qadir, kwa akaifaradhisha som kwa kila aliyebaleghe ana uwezo wa kufunga. Ndio pale ikateremshwa aya shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Allah subhanahu wa ta'ala akataja kuwa huu mwezi wa Ramadhan, shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ay badaa fihi nuzul alquran ala nabii sallallahu alayhi wasallam fi lailatul qadr, ndio mwezi ambao Qur'ani ilianza kuteremshwa katika usiku wenye cheo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokea wahi wa kwanza katika mwezi wa Ramadhan, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Hizi aya zikashuka katika usiku wa Lailatul Qadri katika mwezi wa Ramadhani. Anzalahu Allahu hidayatan linnas, Allah ameiteremsha hii Qur'ani kuwa ni uongofu kwa watu. Tena fihi dalailu alwadihat min alhuda, kuna miongozo ya wazi kabisa ya uongofu katika Qur'an. Walfurqan baina alhaqi walbatil, na Qur'an yapambanua baina ya haki na batil. Hakuna mujamala katika Qur'an. Haki imewekwa kuwa ni haki na batil ikawekwa kuwa ni batil. Na yeyote ambaye atazungumza vibaya dhidi ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala wakati ule, ilikuwa Qur'an ikiteremka ikimrudi yule mtu na kuyaweka sawa mambo. Mpaka kwa mfano katika jambo la qibla, kilipobadilishwa qibla, Mayahudi wakaanza kuzungumza, Allah akasema sayaqulu sufaha'u minan nas, akawaita wapumbavu, watasema wapumbavu katika watu. Ama tafsiri ya sufaha nini? Sayaqulu sufaha'u minan nas, watasema wapumbavu katika watu, sababu akili zao ndogo, hawajui. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, mbona wambadilisha qibla? Walikuwa waelekea Baitul Maqdis, sasa waelekea Masjid al-Haram. Allah akawarudi kwa safaha waliokuwa nayo. Kwa Qur'ani ilikuwa yaweka wazi kabisa mambo, hii ni haki na hii ni batil. Allah akasema faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Haya maneno haya yakafuta ile hukumu ya mwanzo. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ay faman hadara shahr Ramadan wa huwa muqimun sahihun falyasumhu wujuban, yule ambaye ataingiliwa na mwezi wa Ramadhani akiwa na afya yake na tena si msafiri, basi huyu ishakuwa ni wajibu kwake yeye kufunga, hana tena khiari ya kulisha. Maadamu ana siha yake, maadamu si msafiri, lazima afunge. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akarudia ile hukumu ambayo ilikuwepo tangu mwanzo, akasema waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. So asije mtu akadhania kuwa hukumu ile moja imefutwa pia hii ya pili imefutwa, kusema la, hii imebakia vile vile, kuwa waman kana maridan yashuqu alayhi sawm, yule ambaye ni mgonjwa ni uzito kwake yeye kufunga, au musafiran falahu an yuftir, au ni msafiri yajuzu kwake yeye kula mchana wa Ramadhani. Wa idha aftara falwajibu alayhi an yaqdi tilka alayam allati aftaraha, na akisha kula katika mchana ile ya Ramadhani kwa sababu ni mgonjwa au ni msafiri, basi ikiisha Ramadhani asharudi nyumbani kwao, ama tayari yale maradhi yashamuondokea, ni wajibu juu yake sasa kulipa zile siku alizoziwacha za mwezi wa Ramadhani. Allah akasema yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, yuridu Allahu bima shara'a lakum an yasluka bikum sabila al-yusr la al-usr. Allah katika sheria iliyoteremsha awatakieni nyinyi wepesi, si uzito. Na jana juzi tuligusia kuwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ni nyepesi mno. Mimi nashindwa, kuna baadhi ya watu nimetaja pia hili kuwa wawaelekezea vidole watu wa sunna na kusema nyinyi mwafanya dini ngumu. Mimi sioni katika sunna kuna dini ngumu, bali katika bid'a ndio kuna dini ngumu. Wewe ushamuona mtu katika maulidi apiga twara toka na jasho vipi? Paka paka jasho la mtoka kwa hapa lanuka nini baba, hii si dini gani? Taratibu taratibu. Eshi. Hakuna kurukaruka katika dini yetu. Taratibu, kaa tulia. Masahaba walikuwa wakikaa mbele ya Mtume anna ala ruusihim at-tayr, kana kwamba juu ya vichwa vyao kuna ndege, wametulia kabisa. Tuseme dhikr, mshaona ahlul bid'a wanafanya dhikr zile zao za kuruka, mtu alia kama generator mitaani huko, ama yuwabweka, waweza kusema kuna mbwa hapa ama kuna watu hao oh, aruka ruka.
Waweza kumwona ni mtu mzima, lakini yuwabebwa na ile kuruka mpaka yeye pia ruka ruka siku ya pili atanitafutie panadoli. Nani alikwambia ufanye mambo haya? Hii si dini. Hii si dini ya Allah. Dini ya Allah sahali, haina mambo kurukaruka wala kukatika, kutokuwa na jasho nini. Sahali dini. Ukimtaja Allah umtaja kwa utulivu, kaa taja kwa utulivu kabisa. Alhamdulillah. Kwa dini ya Uislamu hakuna jambo zito kabisa, na ukitia wewe uzito utashindwa, sababu sheria panapokuja uzito ya kupa wewe pesa. Huwezi kuswali kwa kusimama, sheria imekuruhusu kuswali kwa kukaa. Yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Lakini tufahamuni kitu kimoja, ule wepesi lazima uwe katika mipaka ya kisheria. Sasa usilete wepesi ukasema basi kwa vile dini yafanya wepesi, mimi leo naona nisiswali sababu ninachoka choka, mimi siswali. Sasa huo si wepesi, huko nkuchezea sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima ule wepesi uwe utafungwa na mipaka ya kisheria, asije mtu akaanza kuchezea dini ya Allah. Kwa hii dini ni nyepesi, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ad-dinu yusr, dini ni nyepesi sana, na kila ukifuata sunna ndio wafahamu kuwa dini ya Allah ni sahali sana, nyepesi sana, haina uzito. Bali kuna qaida kubwa sana katika qawaid zile kubra, almashaqqatu tajlibu at-taysir. Pahali popote panapokuja mashaka, sheria yaja na wepesi. Kuna bwana mmoja mara ya kwanza yake kufanya umra au haji. Sasa pale kwenye sa'i baina Safa wal Marwa kulikuwa na mwanafunzi mmoja wa Madina, akawa yeye waongoza wale wanaofanya hija pale au umra. Akamwambia, hapa ukienda vile ni moja na ukirudi ni moja, utakwenda saba. Ukienda ukirudi ni mbili, si moja. Ukienda hivi ya tatu, ya nne mpaka saba, utaenda namna hii. Kuna mtu mmoja alikuwa ana fikra zake tofauti. Ameambiwa mawahabi wakikwambia kitu wafanye kinyume. Unaelewa? Sasa wewe wasoma wapi? Madina. Wewe wahabi wewe. Sio. Kwa hivyo hii hapa ukienda ukirudi ndio moja, msimsikize huyo. Bwana muangalia, ukienda ukirudi moja, ukienda ukirudi mbili. Wale wengine akamwambia awe fanya hivyo wewe, sisi tutamfuata huyo alivyotufundisha. Watu wakaingia kwenye mlango. Jamaa enda kirudi moja, enda kirudi, wenzake washamaliza yambakisha saba, maana enda arudi. Alipofika ile ya saba na wenzake wenda sema, mimi nafikiria yuko sawa bwana. Mbali manake aona hapa nitatoboa kweli 14. Wewe ukiona ibada yoyote unaoifanya wapata dhiki kiasi hiki, iangalie vizuri ile ibada si Allah alikuamrisha. Ukiona ibada yote uifanya katika hali huwezi tena, Allah hajakukalifisha hivyo. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa kwa kadri ya uwezo wake. Fattaqullaha mastata'tum. Kwa sheria haiwezi kukulazimisha wewe jambo ambalo ni mustahil, haliwezekani. Hakuna ibada, kwa mfano wabeba kilo 10 ya chumvi mgongoni ukiwa waswali, kisha uiname nao ukiinuka ulisikia wapi? Hakuna ibada kama hiyo. Kwa hiyo wewe angalia makini, utakuta kwa ibada zote tulizoamrishwa ni sahali sana, nyepesi, waweza kuzifanya. Kwa hivyo Allah atutakia sisi wepesi, hatutakii uzito. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Kadhalika walitukmilu iddata sawmi ash-shahr, ili mkamilishe zile siku za kufunga shahr Ramadhan kullah. Kisha walitukabbiru Allah ba'da khitami shahr Ramadhan wa yawm al-Eid ala an waffaqakum lisawmihi wa a'anakum ala ikmalihi. Kisha mulete takbira siku ya Eid, mumshukuru Allah aliyowafikishieni nyinyi kufunga mwezi wa Ramadhani mpaka mkamaliza, akawasaidia katika ibada yenu kama hii mmeifanya vizuri.
Na ikiwa umesimama na salatu tarawih, qiyam al-layl, umefanya vizuri, alhamdulillah. Siku ya Eid wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, ay wa la'allakum tashkurun Allah ala hidayatikum lihadha ad-din alladhi irtadahu lakum, na ili mumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliwaongozeni nyinyi katika hii dini ya Uislamu aliyoiridhia juu yenu, kwa sababu si kwa uwerevu wa mtu yoyote kuwa Muislamu, ni fadla kutoka kwa Allah, fadlan min Allah wa ni'ma, ni fadla inayotoka kwa Allah na ni neema inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Bali si Uislamu tu, hakuna neema yoyote aliyonayo mwanadamu isipokuwa ni fadla kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usiwadharau wenzako. Kwa mfano, umepata neema katika neema za kidunia ukajiona wewe mwerevu zaidi kuliko wenzako. Si uwerevu. Kama ni huo uwerevu, basi wanyama wangekufa na njaa, sababu hawana akili. Wewe mwerevu zaidi ungelikuwa wewe wala kila kitu, lakini kila mmoja ana riziki yake. Allah ndiye alikadiria na neemesha subhanahu wa ta'ala. Kadhalika neema kubwa ya Uislamu, waweza kumuona mtu ana akili sana, ana dhakaa, lakini kafiri, na ukamwona mtu mwingine yumo yumo tu, Abu Aglen, hajui kuunganisha moja na moja akapata mbili, aweza kuandika 11, lakini Muislamu. Allah amempa hiyo neema kutoka kwake yeye Allah subhanahu, kwa hikma zake na uadilifu na fadhila zake na rehma zake. Kwa huu Uislamu ni neema inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakikana tumshukuru kwa hii hidayah aliyotupa, tena tumshukuru sana. Na juzi nilieleza mifano ya toshelezi. Aya inayofuata, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Angalia hii aya imekuja katika aya zinazungumzia somo katikati, kisha baada yake kaja uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, ambao bado yazungumzia somo. Wanaovyuoni wasema hii aya imeingia katikati hapa kutukumbusha kuwa miongoni mwa sababu za Allah kumtakabalia mja dua yake ni kufanya ibada ya somo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hili akalitaja katika wale ambao dua zao Allah hazirudishi, wasaimu hatta yuftir, na aliyefunga mpaka atakapofungua. Yani sisi sasa hivi tuko wakati wa asri, una nafasi sasa hivi ya kuomba unachokitaka na Allah subhanahu wa ta'ala atakupa, maadamu uko katika ibada ya somo. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ay wa idha sa'alaka ayuha an-nabiy ibadi, na watakapokuuliza ewe mtume waja wangu. Waja wangu hapa waja wote waingie wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanauliza jambo hili, an qurbi wa ijabati liduaihim, wa kuuliza kuhusu mimi kuwa karibu na wao na kuwaitikia maombi yao. Fa inni qaribun minhum alimun bi ahwalihim, wajue kuwa mimi niko karibu na wao, na ukaribu huu ni wa kusikia, akuona, ajua hali yako. Tena fa inni qaribun minhum alimun bi ahwalihim sami'un liduaihim, nasikia maombi yao wanaponiomba. Hakuna haja upige kelele, akusikia Allah subhanahu wa ta'ala. Bali katika adabu za kuomba dua umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa sauti ya chini. Tizama Zakaria alayhi salatu wassalam, Allah msifu, idh nada rabbahu nidaan khafiya, alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala tena kwa kuficha, yani kwa sauti ya chini. Na hii yaonyesha udhalilifu wako na ufakiri wako na kuhitaji kwako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza kumwona mtu akitaka kuomba kwa mwenzake amuomba kwa unyonge, basi bwana alikuwa anakuambia wajua bwana, mambo kidogo, lakini akimwomba Mola wake atakutupigiza kelele. Usipige kelele bwana. Ud'u rabbakum tadarruan khufya. Na hii ndio iko karibu zaidi na ikhlas.
Sababu ni baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Muombe peke yako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu karim, Allah akutangazie, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i ila idha da'an fa inni qaribun fala yahtajuna ila wusata. Mimi niko karibu, hawahitaji kupitia kwa mtu yoyote mwingine, moja kwa moja waniombe. Mimi nashangaa sana mtu atumia hii aya kuelekeza watu kuomba maiti. Hawa jamaa vichaa makhurafi, ama hamjui nyinyi? Kwa sema vipi utatumia hii aya kumwambia mtu kuwa wewe dua yako ikubaliwi mpaka upitie maiti fulani? Ndio siku zile yule bwana akasema ibadi, maana ni waja wake special. Hii tafsiri unaitoa wapi mwanangu? Unatoa wapi hii tafsiri? Min kisihi. Sheikh Abdullah Al-Farsi alikuwa akisema hadha min kisihi, ameitoa mfukoni mwake. Hakuna mwana wa chuoni hata hajazaliwa alisema maneno kwa ibadi. Hapa kusudiwa nani? Wale waja wema, wale waliokufa wale. Kwa hivyo mpaka upitie kwao. Allah asema fa inni qaribun. Na subhanallah, angalia hikma ya Allah. Kila suala aliloulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo ilivyojibiwa. Yasalunaka anil ahilla, semaje Allah kujibu? Qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Wayasalunaka anil mahid qul huwa adha fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Kila aya iliyokuja, yasalunaka anis saati ayyana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Zote zimekuja na qul, isipokuwa hii peke yake katika Quran, aya moja peke yake. Wa idha sa'alaka ibadi anni, Allah hakusema faqul inni qarib, la la, fa inni qarib, bimaana hakuna wasita baina yangu mimi na waja wangu. Hata sikwambii wewe waambie, la, mimi niko karibu na wao, waniombe moja kwa moja. Kwa mtu asije akakwambia wewe lakini wajua ni mtu wa madhambi, dua yako haikubaliwi mpaka upitie kwa wale, kwa sababu wale kadha wa kadha. Katika hadith qudsi Allah subhanahu wa ta'ala sema, ya ibadi innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar. Angalia waita hiyo ya ibadi, special sio? Innakum tukhti'una bil-layli wan-nahar, nyinyi mwafanya madhambi usiku na mchana, mwakosea. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni maghfira mtawasamehe. Nyinyi mna madhambi, shakubali. Sasa hii wasemaje ya hadithi? Wataka kunikatisha tamaa na Mola wangu bwana? Ndio maana zamani na mpaka sasa kuna wengine utembea na kitabu hapa kile cha tawasuli, kile kitabu cha kula mtele. Wataka dua, utakupigia, wataka bei gani? 500 maelfu. Wallahi alazim nishaona mtu afanyia siku ya Eid azunguka na kijitabu chake hivi, sijui kakitunga nani huko, kisha waambia watu wataka dua. Dua vipi? Ukitoa pesa ndogo dua haraka haraka tu, haraka haraka, kwisha wenda zake shaba 500 yake mfukoni. Wataka dua nzuri, lipa zaidi. Ukimpa 1000 utatamani aondoke. Mpe 1000 pale, ajua mimi ndio kibarua hapa namalizia. Ataketi akuombee wewe, wewe wajua wazi dua ile ikubaliwe, dua ya pesa. Hakufanya kwa ajili ya Allah, amfanya kwa sababu wewe unampa pesa. Jamani, wataka kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, muombe moja kwa moja. Allah ashakutangazia, fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an fa inni qaribun minhum 'alimun bi ahwalihim sami'un li du'aihim fala yahtajuna ila wusata. Wallahi hauhitaji wewe kupitia kwa mtu yoyote katika dua. Mpaka wanaovioni wasema kuwa bora kwa mtu asimwambie mwenzake kuwa niombee dua, aombe yeye bora, kwa sababu yeye wajijua zaidi hali yake, yeye ni mhitaji zaidi kuliko mtu yoyote mwingine. Kwa akijiombea yeye atajiombea kwa ikhlas, kwa sababu shida si zake. Bora zaidi ajiombee mwenyewe, ila ikiwa yuamtakia kheri yule ndugu yake, amwona hajishughulishi na dua, Akamwambia bwana niombee dua. Yeye nia yake ni kwa yule mtu ajishughulishe na dua, na pia anapomwombea kwa siri na yeye apate. Lakini ni undugu wa aina gani huu mpaka ndugu yako kwambie niombee dua ndio muombea? Kama kweli wewe ndugu zako hawa na wajua ana shida, si umuombee tu mpaka aje akwambie bwana. Umuona ndugu yako katika shida, huwezi kukaa kando peke yako ukasema mimi leo nataka kumwombea ndugu yangu fulani dua, namuona ana shida sana, wacha nimuombee Allah muondolee. Awe waongoja mpaka uje uombwe. Wallahu almusta'an. Wala ila raf'i aswatihim, wala Allah hahitaji nyinyi kunyanyua sauti zenu juu, piga kelele rabbana atina. Kuna ukienda umra utakuta kuna rabbana rabbana atina atina, nini fujo hili, nini nini, tartibuni. Allah subhanahu wa ta'ala hataki ili fujo, yuko karibu na wewe. Kwa nini wanyua sauti hivyo, piga kelele bwana? Hataki kwetu sisi tupige kelele. Allah subhanahu wa ta'ala wasikie unapomuomba. Wala ila raf'i aswatihim, wala hahitaji wao kunyanyua sauti zao juu. Ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani mukhlisan fi du'aihi, mimi naitikia maombi ya yule anayeniomba ikiwa atanitakasia mimi ibada ya dua. Yataka tuelewe kitu kimoja. Kuna baadhi ya watu akiomba dua, akiona kile anachokiomba hapati, anza mimi naomba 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 naona sipati, ndio hupati. Ama amjaribu Mola wake, wacha nijaribu kuomba kitu fulani nitapata. Wallahi hupati. Usimjaribu Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe jua kitu kimoja, kama vile waswali, kama vile wafunga, kama vile wafanya ibada yoyote, watakikana uifanye ibada ya dua. Si juu yako wewe amekuitikia kuitikia Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ni juu yako uombe dua kwa sababu ni ibada. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza siri ya hili jambo. Si lazima kile unachokiomba upewe kile kile. Allah subhanahu wa ta'ala unapomuomba dua atakupa moja katika mambo matatu kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imma an yu'tiyahu mas'alatahu, imma akupe kile kile unachokiomba. Waomba gari, hilo gari mpate. Allah akupa njia na gari. Sema subhanallah, mimi nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala hiki kitu akanipa kile kitu alichokitaja, Allah akampa. Au upande mwingine akamuondolea jambo baya ambalo lilikuwa limpate, likamwepuka lile jambo baya, asipewe kile kile alichokiomba, Allah amuondolee shari badala yake. Na tatu, an yaddakhirahu laka, Allah akuwekea yale maombi yake ila al-akhir, siku ya kiyama, siku zile ambapo wewe wahitaji, atakwambia mja wangu uliwahi kuniomba kitu fulani fulani fulani, badala yake leo na kusamehe, nenda peponi. Akuwekea ile uliomba mpaka kesho akhira. Kwa wakati mwingine mtu aweza kuwa ana mgonjwa wake amuombea dua lakini akafa. Sasa naomba dua yote ile naomba bwana, watu wote wamuombea dua, mbona akafa bwana? Kama ni hivyo basi watu wangekuwa hawafi, kila mtu ataomba dua, watu wataishi milele. Kwa hivyo si kuwa lazima upate kile kile ulichokiomba wewe. Allah subhanahu wa ta'ala atakuchagulia kilicho na kheri na wewe. Kwa wewe usipokiona kile, tarajia kuwa kuna kheri Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea kesho akhira, au kuna shari Allah atakuepusha nayo, au tayari kakuepusha wewe hujui. Kuna shari ilikuwa ya kufuata, Allah akakuepusha nayo. Lakini Allah ukimuomba dua yako hairegeshi patupu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha hayyun karim, Allah ni mwingi wa haya mkarimu. Yastahi min abdihi, amuonea haya mja wake. Idha rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifra, anapomnyanyulia mikono yake amregeshe patupu. Allah yuaona haya kumregesha mja wake patupu. Bwana, kuna binadamu tu Allah amewaneemesha na sifa ya ukarimu, na Allah sifa hiyo anayo kamilifu zaidi, haifanani na yote katika waja wake. Huenda kumuomba bwana, wakati mwingine yajua wazi we mrongo, lakini aona haya akupa. Huyo mbinadamu ajua wazi we muongo, lakini kwa ile tabia yake ya ukarimu ile akupa.
Kuna watu walikuwa wakarimu katika tarikh ajabu sana, mpaka ukienda ukisema yule bwana si mkarimu waweza kutukanwa wewe mpaka ukaona nini. Hatim at-Tai ni mtu aliyeishi katika wakati wa jahiliya. Alikuwa mkarimu sana, hamrudishi mtu akija kwake kumtaka msaada, lakini hakusilimu, maana hakupata Uislamu katika jahiliya. Hatim at-Tai siku moja alikuja bwana mmoja kwake kutaka msaada. Siku hiyo yeye akataka kujaribu aone kutatokea nini leo, acha nikatae. Alikuwa na uwezo mkubwa sana. Akamtukana yule bwana, akamwambia ondoka hapa, wewe upati kitu hapa. Akamfukuza. Yule bwana sasa, mimi nimesifiwa bwana mkarimu, bwana kanifukuza namna hii. Kumbe alikuwa yeye mtahini. Akatoka yule bwana na huzuni kwenda zake. Hatim akavaa nguo zake vizuri haraka haraka, akajifunika uso, akatembea kwa njia nyingine, akutane naye njiani. Kakutana naye njiani, anambia vipi, watoka wapi? Asema mimi natoka kwa Hatim at-Tai. Amekukirimu ama vipi? Asema sijaona mtu mkarimu kama huyo, anikirimu kweli kweli, na amfukuzwa. Hatim akafungua uso akamwambia mimi ndio Hatim at-Tai, ninakufukuza bwana. Wasema mkarimu. Asema yeye Waarabu wote wasema mkarimu, mimi nionekane chizi, nionekane mwenda wazimu, niseme mbakhili, si nitasema pia mimi mkarimu? Yani kuna watu walikuwa wakarimu mpaka mtu aogopa. Akasema alikuwa na kujaribu, twende, ulikuwa unahitaji nini kitu fulani, akamsaidia. So kuna watu sasa, hawa binadamu ambao wana upungufu, كيف برب العزة سبحانه وتعالى. Allah ambaye abisifu katika kitabu inna Allah ala kulli shay'in qadir. Una kitu gani wewe utakiomba kitakuwa kikubwa eti kimshinde? Hakuna kitu cha mshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Omba. Masahaba walipoambiwa maneno haya na Mtume sana kuwa dua hairudishwi, utapewa hiki ama hiki ama hiki. Idhan nukthiru ya Rasulullah, basi tutaomba sana sisi ya Rasulullah. Qala Allahu aktharu, niombeni kwa Allah kuna mengi zaidi. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu, hakuna chochote isipokuwa kwetu sisi kuna khazina nyingi sana. Wallahi ya akhi, wakati mwingine soma hadithi Mtume wa sallama pokea hadithi kutoka kwa Allah subhanahu, hadith qudsi. Nitamalizia asema, ya ibn Adam law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika min mulki illa kama yunqisu al-mikhyat idha udkhila al-bahr. Hebu hii hadithi izingatie vizuri. Allah asema, ewe mwanadamu, lau kama wa mwanzo wenu, wa mwanzo wetu nani? Adam alayhi salam, mpaka wa mwisho wenu atakayezaliwa kabla ya kiyama, nyote nyinyi mkasimama katika uwanja mmoja, nyote nikawasimamisha kwenye uwanja mmoja, kisha mkaniomba, kila mmoja akaomba anachokitaka, yuko huru aombe anachokitaka. Na kuna watu wana maombi ya ajabu, wallahi, kuna watu waomba vitu vya ajabu ajabu. Omba unachokitaka. Allah asema fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu, nikampa kila aliyeomba kile alichokiomba. Haya, shika, mimi nataka hiki, kila mmoja akapewa, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Asema ma naqasa dhalika min mulki, haipunguzi chochote katika ufalme wangu, isipokuwa kama mfano wa almikhyat, yani sindano ikiingizwa kwenye bahari ikatolewa, sindano ile ya kushona ile. Nenda katafute sindano ya gunia ya kushona gunia, sikwambia utafute sindano ndogo, tafuta ya gunia itie baharini, watokana nini? Nenda na kifuvu waswa, watokana nini katika ile bahari? Sasa sisi tuna Mola wetu ambaye hii ndio sifa yake, ana ufalme ambao hata tukiomba nini pia hatuwezi kupunguza chochote. Sasa kwa nini twashindwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini yani mja akata tamaa? Basi kumbe yuwataka nini? Ataka chapati, sijui mahamri mahamri yale nyumbani, riziki yani. Basi aona mambo makubwa kweli kweli.
Yani vitu hivi, yani wewe si umuombe Mola wako atakupa chochote unachokitaka Allah subhanahu, maadamu wewe waomba kitu ambacho hamna ndani yake haramu wala kukata kizazi, omba bwana. Salafu walikuwa mpaka chumvi ikipungua nyumbani aenda kuomba, amuomba Allah dua, aswali rakaa mbili amuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Waweza kumwona mtu ana shida, yuenda mbio tu, yuenda mbio, yuenda mbio, kisha akimaliza basi ilobaki na mwachia Allah. Tangu na mwanzo ulikuwa mwachia nani? Ulikuwa unaona wewe una nguvu? Wewe umfeli kuanzia mwanzo. Tangu na mwanzo ulikuwa umtegemee Mola wako kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Si umeshindwa njia zote, umeshindwa, sema basi wacha nimwachie Allah sasa. Ilikuwa tangu mwanzo ushikamane na Mola wako, atakufanyia wepesi. Lakini wana ikhlas. Katika maajabu ya dua, hata mshirikina akimwomba Allah kwa ikhlas, Allah yakubalia dua yake. Dalili katika Quran, fa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun. Allah asema wanapopanda vyombo vya bahari wakatikiswa kule, wale washirikina humuomba Allah wakamtakasia yeye hii dua, Allah yuwaitikia yuwaokoa. Wakifika nchi kavu fanya nini? Wamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia maajabu ya ikhlas. Sasa Allah ataka kwetu sisi tuwe na ikhlas, iwe ni kwa ajili ya Allah. Fad'u Allah mukhlisina lahu ad-din falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Falyastajibu li ay falyanqadu li waliawamiri, basi wajisalimishe kwangu mimi, wanyenyekee kwangu mimi na kwa maamrisho yangu. Wewe watakubaliwa maombi yako, basi na wewe pia unapoamrishwa na Mola wako fuata. Anapokukataza jambo komeka. Ukifanya hivyo Allah atakuitikia maombi yako. Waliyathbutu ala imanihim, na wabakie imara katika imani zao. Fa inna dhalika anfa'u wasila liijabati, hizo ndio njia zilizo na manfaa zaidi ya mimi kuwakubalia wao maombi yao. La'allahum yarshudun, ay la'allahum yaslukuna bidhalika sabila ar-rushd fi shu'unihim ad-diniyya wad-dunyawiyya, huenda wakafuata njia ya uongofu katika mambo yao ya kidini na dunia. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akaitaja hii aya katikati ya aya za somo, ahkam za somo, akatuambia maneno haya mazuri. Allah yuwakukasirikia mja wake usipomuomba, kwa sababu wafanya kibri wewe, wajifanya umetosheleka. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Subhanallah, anacho ataka kukupa, ataka umuombe, na juu yake kwamba usiponiomba nitakutia motoni. Unifanyia mimi kibri. Wewe hutaki pia kuomba. Baada ya kuambia maneno haya pia hutaki kuomba. Wewe mtu aina gani wewe? Mtu aina gani wewe? Wakati Mola wako kwamba waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni nitawaitikia. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kiburi, bimaana wafanya kiburi kwa ibada ya kumuomba Allah subhanahu, sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ama binadamu wewe nenda tu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, baba mbona wewe unzidi sana hivi? Manake ndio binadamu alivyoumbwa. Si sifa yake yeye ule ukarimu uliokamilika, si sifa yake mwanadamu iko hivyo, si sifa yake na si sawa eti yeye umpe sifa kuwa ni mkamilifu katika ukarimu. La, binadamu ana upungufu. Ukimfuata mara kwanza, mara pili, mara tatu atakuregesha. Ukubali. Allah subhanahu wa ta'ala ataka uje akupe, tena muombe kila siku atakupa subhanahu wa ta'ala. Haya bana, naona muda umesonga sana, tukithirishe sana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tukumbuke pia faliyastajibu li waliyu'minu bi, uwe na ikhlas, ufuate maamrisho ya Allah, ukomeke na makatazo ya Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuitikia maombi yako. Na unapomuomba muombe vile vitu si haramu, sio ombe haramu.
Ya Rabbi, mpate jitepu kubwa mpige mziki wewe, upati. Sababu wewe omba haramu sasa. Yaani yeye omba apate jispika kubwa awashe mziki mtaani, wewe omba haramu. Ama aomba anwe pombe kreti moja, upati kitu chochote, sababu omba haramu. Kwa kila unachokiomba lazima kiwe ni kitu ambacho si haramu. Wala usiombe kukata kizazi. Mjombangu fulani la niudhi, ya Rabbi nijalie nsisikizane naye tena. Hayo si maombi ya sawa, makosa. Kaomba umombe Allah. Mtume sana anasema ma min abdin mu'minin yas'alu Allah, hakuna mja yoyote mu'min anayemuomba Allah akataja hivi vitu viwili, iwe kile unachokiomba si haram wala qati'at rahim. Hivi vitu viwili Allah havikubali, hakuitikii maombi yako. Eti wamuomba ukate kizazi, Allah hakuitikii, sababu Allah ameamrisha kuunganisha. Na wamuomba upate haram, la, Allah haitikii maombi ya mtu kuomba haramu. Haya mengine yaliyobakia omba katika khairi ya dunia na akhira. فنسأل الله سبحانه وتعالى يوفقنا وإياكم لما يحب ويرضى، ونسأله يثبتنا وإياكم على الحق حتى نلقاه وراض عنا برحمته سبحانه وتعالى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك.